Mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, tumeungana hapa hivi na mwanamke bomba, mwite si mwingine ni na Mwanahamisi Hamadi ambaye huwa anakuletea kipindi chake cha Mwanamke Bomba, lakini leo amekuja hapa Ezesha ili kuzungumza na hawa warembo ambao walikuwa na graduate leo. Vipi mama?
Salama.
Tunakuuliza tu ni tumekuwa tukiona ukijaribu kuempower sana wanawake. Nini ambacho kilikufanya ukakuwa na ile wito wa kuempower wanawake?
Kitu kimoja.
Kwa Mwanamke Bomba.
Aha, kwa Mwanamke Bomba.
Aha. Yeah.
Nadhani mimi nilipatiwa nafasi kama mwanamke ya kuweza kuja kuendeleza taaluma yangu na mwanamke ambaye ni naibu mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services. Kwa hivyo na mimi nikaona kwa nini nisichukue fursa hiyo kuweza kuwapatia wanawake sauti pia na wao waweze kusikika, wale ambao wanafanya vyema katika sekta mbalimbali. Sawa sawa, ni furaha sana kuweza kuangaziwa katika Rofina TV. Kwa hivyo nyote tunasema musubscribe ili watazamaji wazidi kuwa wengi. Asanteni.
Asante, nimeshukuru kwa kuzungumza na Rofina TV. Kwa mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, ni siku leo tumetembelea tu ite shule ya Ezesha siku leo. Yani wameamua tu wameandaa tu karamu maalum sana, yani leo walikuwa wanafanya graduation ya wanafunzi. Wameamua leo wanafunzi kujipatia cheti chao. Nikiwa nitakuwa nazungumza tu nao nikiwa host MC Delix, nikisonga tu kidogo nikiambia tu wasonga hapa. Mwanadada, songa tu hapa kidogo nikuje nikuulize. Utuambie nini, naweza kuwa labda kwa yule mtazamaji anafikiria naweza kuwa na mlagai na maneno, lakini kwa kweli tu tuambie ukweli. Jambo.
Hatujambo.
Waitwa nani?
Naitwa Elizabeth Andenyi.
Andenyi. Tuambie tu leo nimeona mmejiandaa sana, umevaa uko smart hivi. Tuambie tu labda mtu anaweza fikiria umevaa kiuganga na labda tuambie ni nini.
Tuko hapa nini? Ezesha Plus tumegraduate leo. Tumegraduate different courses na si uongo, tumegraduate, tuko happy, tuna celebrate.
Wewe mwenyewe ulikuwa unasomea nini kwa hii shule ya Ezesha?
Nilikuwa nasomea food and beverage course.
Kwa yule mwenye anakutazama tu wa Rofina TV, ungependa kumwambia nini? Akuwe pia anajipanga, umwambie ni shule nzuri ama ni mbaya?
Shule ni mzuri, walimu ni wazuri, course tunapoa ni poa, kuna kila kitu. So you're welcome.
Asante sana. Nitakuwa nasongea tu hapa kidogo tu ni muongeleshe mwingine. Usongee tu karibu na kamera tu. Utuambie unaitwa nani? Naona uko na furaha siku ya leo kweli. Utuambie tu majina alafu tuambie siku ya leo hapa hivi umekuja kufanya nini?
Kwa majina naitwa Mary Mwangi, nina furaha kweli kweli, maana leo nimesherekea kuhitimu kwangu na ninafurahia kwa Mungu maana ni yeye ametuwezesha yote.
Ulikuwa unasomea kosi gani?
Nilikuwa nasomea food and beverage.
Food and beverage. So tuseme wewe mambo na kupika uko juu sana.
Kabisa.
Umeiva kabisa.
Kabisa.
Kwa wale wanafunzi wenye wanamaliza shule, wenye wanamaliza form 4, ungependa kuambia nini kuhusiana na Ezesha? Wakuwa wanajaribu shule, ni shule mzuri?
Mimi ningeambia mwanafunzi yote anajaribu, no matter grade yoyote yenye umepata, hakuna kitu huwezi fanya nayo. Unaweza join Ezesha, uupgrade polepole hadi ufike penye unataka.
Na mtaa ni gani?
Mtaa naishi Saika.
Ungependa kuambia nini yule mzazi mwenye yule mwenye alikuwa anakulipia fee?
Ningemwambia asante sana kwa maana isipokuwa ni pesa yake imenifikisha hapa, singekuwa hapa siku ya leo.
Sawa, nimeshukuru sana kuzungumza na Rofina TV. Naona tu mwingine ako na tabasamu mzuri hapa kwenye uso, anajaribu kusmile mwanga mwenyewe anafurahia. Naona uko na furaha sana leo. Kumekuwa na nini? Tumekuja hapa vitu tukaona vitu zimeandaliwa, kuna watu wamejaa ndani ya nyumba. Tuambie tu kuko na nini leo na uko wapi na wapi penye tupo.
Leo kumekuwa na furaha kwetu kwa sababu ni siku yetu ya graduation. Tumengojea hii day sana. Tumefanya juu chini, wazazi wametusaidia, hadi director pia wetu amecontribute, hadi pia kuna wenye wamejisacrifice kazi zao wakuja hapa mahali tuko leo. In fact leo ni a big deal kwetu sana.
So kwa swali tu, ulikuwa unasomea course gani?
Nilikuwa nasomea catering.
Ulikuwa unasomea catering. So wewe ni mpishi hodari sana.
Kaya kabisa.
Sawa, ungependa kuambia nini yule mwenye alikuwa akikulipia fee?
Asanti sana juu umejisacrifice sana nifike hapa mali nimefika. Umefanya kazi zote ili niweze kusoma nijikimu maisha yangu ya mbele.
Asante, tunashukuru sana kuzungumza na Rofina TV. Nitakuwa nampata tu mwalimu na nimzungumze tu naye mwalimu. Vipi mwalimu? Naona leo uko na furaha sana na kazi ambayo ulikuwa unaifanya leo imetimika. Tuambie tu wewe unasimamia masomo gani kwa hii shule yenu ambayo leo naona mlikuwa mmefanya graduation?
Yeah, hii shule ya Ezesha Plus mimi nakuwa kama tutor wa catering department ama hospitality za whole na ndiye ambaye nakuanga nafunza na tukuanga na discrimination ile ambayo ya class ati umemaliza class 8 ama class form 4, wewe kuja tu alafu tutaongea na wewe, atakusaidia na utapata the best. Ile inapatikana Utalii College ndiye ambaye itapatikana Ezesha. Sababu gani? Ama material from Utalii College, from advanced diploma ya IHTI.
Mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, tuko tu hapa Ezesha Plus na tungependa tu kuzungumza na mgeni ambaye alikuwa mgeni mheshimiwa mwenye sherehe hii, atuambie majina na atuambie anajihisi namna gani na hii sherehe ya leo. Habari?
Nzuri sana.
Tuambie tu kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Askofu Daktari Isaac Kidambo.
Uko hapa kwa shughuli gani? Labda kwa yule tu mtazamaji wa Rofina aweze kuelewa.
Nimekuja kubarikisha sherehe ya leo kwa sababu ya wasomi. Mimi mwenyewe msomi, kwa hivyo natazamia kwamba kuwe na neema ya wasomaji pia kama mimi. Kwa hivyo nimekuja kuibarikisha tu. Yeah.
So ungependa kwa yule mtazamaji tu mzazi, ungependa kumwambia nini kuhusiana na Ezesha? Shule mzuri ama shule iko namna gani?
Kuna mahala ambapo unaweza fikiria kupeleka mtoto. Sehemu ambayo ninaweza kuweza kutia motisha kwa wazazi, Ezesha Plus ni mahala ambapo pana hekima, pana wakufunzi na pia utaratibu wa masomo ya kipekee. So if there is a place they are missing, then they are missing Ezesha Plus.
Asante sana kwa kuzungumza na ningependa tu kuzungumza na director. Director, vipi?
Fiti bro.
Sisi tu leo tumewatembelea na tumeona mlikuwa na sherehe kubwa sana. Ningependa tu uweze kuzungumza na Rofina TV, tuambie ni nini kilikuwa kinafanyika leo.
Leo tulikuwa na graduation function ya wanafunzi wetu ambao wamehitimu katika courses kadhaa for the past 2 years. As you know, since COVID hatuja graduate. We have had a big day. Tumemaliza sasa, hao wamefanya, wamehitimu, tumewaachilia waende kutafuta kazi. Yeah.
Wewe kama director wa hii shule, badala mtu after mwanafunzi ku graduate huwa mnamsaidia kivipi upande wa ajira?
Hao wanafunzi wengi wao ambao wamehitimu na wamepita mitihani zao, tunawasaidia kufanya linkages through DIT, Directorate of Industrial Training. Tunawatuma what is like an attachment, but they are able to earn something. At the same time, tunao partners wengi ambayo wanawakujia na wanawapeleka kazi. So karibu tuko assured kwamba 70 to 80% of all these people will be absorbed in the industry courtesy of our partners.
Tumeshukuru sana kwa kuzungumza na Rofina TV, bwana director.
Asante sana Rofina TV kwa kuwa na sisi, mbarikiwe sana.
Ndugu, tuambie tu waitwa nani?
Naitwa Pastor Edward Musau.
Unasimamia nini kwa hii shule ya Ezesha Plus?
Sisimamii jambo lolote, lakini nimeitwa kama mchungaji. Ninafanya kazi chini ya Bishop Dr. Patrick Mungai na tunataka Ezesha waje katika kanisa letu ili tuweze kufundisha vijana, tuweze kutransform community.
Yo, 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 hapa tuko tuna vijana wa mtaa wa Kayole. Vijana nataka kuzungumza nao, nataka kuzungumza na Rofina TV siku ya leo. Vipi wasee? Fiti?
Hapo sawa mbaya.
Wasee tungetaka kuwauliza tu, mniambie tu ni challenge gani mnapitia kwa hii mtaa. Niambie, nianze tu na wewe.
Anza na mimi. Mi challenge niko nayo huyu kijana. Msinione hivi, mi ni engineer. Engineer wa choo, wa kila kitu, lakini kazi jo sina. Huyu ni engineer mkubwa sana. Sasa kama gava wanaweza tupea mboka, hata NMS watupe nafasi hapo.
Kwanza unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Richard Opio aka Sexy Eyes.
Ama Rich Man, Rich.
Vipi mzee?
Fiti fiti.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa King Brando.
Ni challenge gani uko nayo?
MC, challenge ni mingi. Tumesomea lakini weranda hakuna.
Mazee, serikali ifanye kitu.
Serikali tu ifanye kitu.
Na history ya Rao anasema ati atakuwa anapatia 6,000 kila mwisho mwezi, mnafurahia nayo?
Hizo nao ni kelele tu. Mimi nasema pale mbele, hizo ni uongo.
Hizo ni uongo. Siasa noma.
Siasa hatudai.
Sasa siasa nini wasee?
Sika vijana jo, tumeona story ya siasa jo imetupiga kwanza tukiwa watoi.
Hamtaki mambo ya siasa.
Hatutaki hiyo siasa.
Tumewasikia sasa.
Sasa tupeleke na rada ba.
Tunataka maendeleo.
Sawa, nataka
Peleke na rada. Rada chairman amekaa.
Sawa.
Maendeleo.
Chairman, mambo.
Let me talk.
Fiti sana bro.
Tuongea kitu.
Shida tuko nayo yenyewe mnaona tuko na shida. Hii si serikali ambiwe, serikali naona. Tuko na unyewe ni youth. Behave ka youth. Cheza na sisi bana. Sisi ni watu wamesoma tu. Hadi leo tuna graduate.
Sauti imesikika.
Tuna graduate lakini hakuna kazi.
Sauti imesikika baba.
Wacha ujinga bwana.